Biashara ni Damian Evans. Wakazi wa kijiji cha Kiandai eneo la Ndia kaunti ya Kirinyaga wamebaki kwa mshtuko wa ajabu na masikitiko baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 42 kuripotiwa kuwaua kikatili mkewe na mwanawe mvulana mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 kabla ya kujitia kitanzi. Babake mwanamume huyo Cyrus Mbutu alielezea kwamba aliona maiti ya mwanawe ikining'inia kwenye mti katika shamba la jirani kabla ya kupata maiti ya mkewe na mwanawe chumbani, damu ikiwa imetapakaa sakafuni. Wakazi wenye nyuso za mshtuko wakiwemo walimu wa shule ya Kiandai waliojitokeza walisikitikia mno tukio hilo. Kamanda wa polisi wa Kirinyaga Mathew Mang'ira alisema mwanamke huyo alikuwa na alama ya kukatwa na panga kichwani, ilhali maiti ya mtoto ilikuwa na alama ya kukatwa shingoni. Inaaminika alitumia shoka kumuua mkewe na kisu kumkata mwanawe.
Alikuwa analima ng'ombe, alikuwa analima mchele, na ni mtu ambaye hata pombe alikuwa akunywi pombe.
Tumekuta mahali bibi yuko pana shoka na pana panga, kwa hivyo pia kisu. Kwa hivyo sasa hayo mambo ndio tukafikiria ya kwamba pengine walikuwa waking'ang'ana, alafu mmoja akazidiwa.
Mwanafunzi wa shule yangu kule mimi nafundisha. Tuko na huzuni kwa sababu huyu mtoto kijana alikuwa na tabia nzuri, hatujampata kwa makosa yote, na tukaona sasa kwa sababu Emera nije nishuhudie, tumuage hivyo tu.
Tunasema pole kwa jamaa.